Taifa lina watu wengi na hatutegemei kuwa na fikra pamoja kwa maana ya kuwaza pamoja, kuwa na itifaki au itikadi ya pamoja. Sasa itaonekana kwamba hakuna taifa, lakini kama tuna mawazo tofauti, tuna itikadi tofauti, mafikirio yetu yako tofauti. Sasa hii ndiyo sifa ya taifa. Sasa kwa bahati mbaya, mfano kwenye nchi yangu, Chama cha Mapinduzi au chama tawala kinataka tufikiri pamoja, yani tuwe na itikadi moja. Sasa kitu ambacho ni kibaya hakifai. Kwa hiyo tukifanya hivyo hatutakuwa tunajenga taifa. Kwa hiyo taifa linahitaji kuwa na mawazo mbalimbali mengi, mengine yanakinzana, yanatofautiana, lakini kubwa ni kufanyeje? Ni kujenga. Na mawazo hayo tunayachukulia ya kwamba hayavurugi utaratibu wa miongozo au katiba, hayavunji. Kwa hiyo sasa mimi kama kijana, kubwa ni kuwasa vijana wenzangu ya kwamba issue sio hivi vyama, hivi vyama ni part ya nchi. Issue ni nchi yetu na misingi yake, tunaiheshimu vipi? Miongozo hiyo tunaiheshimu vipi? Kitu ambacho mimi nasikitika mpaka leo ni kwamba inawezekanaje miongozo ya hivi vyombo, vyombo vya ulinzi na usalama inaingiliwa? Sababu mfano tuseme chombo cha jeshi la polisi lina mfumo mzuri, lina PGO kwa maana ule mwongozo wake ni mzuri, lakini inawezekanaje anatokea mtu mmoja kwa sababu ya siasa na kuingilia chombo kile? Kwa maana hiyo siasa ina nguvu kuliko chombo kile, eh? Au inawezekanaje tume ya uchaguzi inaingiliwaje? Inawezekanaje? Tunaidai kuwa huru, lakini hata huo uhuru pia bado. Kwa sasa kitu kimoja ambacho tunasema ni kwamba nchi lazima iheshimiwe misingi yake. Tutofautiane kwenye mambo mengine, lakini kwenye misingi ya nchi ndio ambayo inatupatia sisi majawabu. Mfano mdogo ni huu hapa. Mtu huwa hana kosa mpaka pale mahakama itakapomtia hatiani, lakini tunaona mtu jinsi wanavyomtreat kuanzia walivyomkamata ni kwamba tayari wameshamtia hatiani, alafu ukimpeleka mahakamani anashinda kesi. Fidia ya huyo mtu inakuweje? Sababu ameshapewa adhabu kabla chombo akija tafasiri sheria na kumkuta kama ana hatia, ambayo sasa ni mahakama. Kwa hiyo tumeona nyufa kama hizo nyingi. Ndio maana sasa sisi tumekaa na mawazo ya kipinzani, lakini bado tunapotezwa, bado tunaonekana kama ni wahaini kwenye hii nchi.